Nimechoka leo, yani basi tu. Kwema mke mkubwa, za nyumbani. Oh. Yaani siku ya leo ilikuwa ngumu sana kwangu. Mama anajua kila kitu. Basi tu. Na hapa nataka kikao na huyu bwana. Sijui itakuwaje. Ha. Bwana yupi huyo? Huyu huyu alioa wa kumuita bwana wa Irene sasa hivi mwenzangu. Anaishi huko kwenye jumba. Yupo ametulia tuli. Sisi ndo tumeshakuwa kero. Tuna makelele. Upo. Mwanaume kashama nyumbani. Kahamia huko huko. Sasa wewe endelea kukaa hapo na kulia. Kama kikao kiitisho huko huko kwenye hiyo nyumba. Hilo la kuoa sishangai, maana kazoea kuoa. Lakini wazazi wangu hawataki tena. Wananiambia mimi niondoke hapo kwenye hii ndoa. Mke wa tano. Yaani mamangu amekasirika vibaya mno. Mamako yuko sahihi. Sema wewe kinachokusumbua ni mapenzi kwa huyu bwana asiyekupenda, asiyekuangalia hata mara mbili. Ungemwona alivyojiachia kwa huyo mke wake Irene, usingekuwa unaongea hapa sasa hivi. Ulienda? Ndiyo nilienda. Ila nahisi nimechoka sana kuendelea kumpigania huyu bwana, nimechoka. Mara tumefukuzwa kama mbwa.
Mbona unashtuka? Haujapenda kuniona au? Hamna maa. Karibu. Karibu ndani maa. Mbona kama hujiamini wewe, una shida gani? Hamna maa, kwani ulisema ni leo? Si ulisema hicho kikao kitakuwa nyumbani au? Mbona tena umekuja huku? We vipi, utanikaribisha au utaendelea kunihoji maswali kama hivi? Ehe, huyo mume wako yuko wapi? Maana najua nimekuja mida mizuri kabisa. Sasa hivi atakuwa nyumbani au nakosea? Ma hajarudi bado. Mida hii bado hajarudi? Mbona huu ndo muda wa kwake kurudi kazini au nakosea? Eh? Ma
Wewe si umwambie mama yako ukweli au? Unajiumauma nini? Mwambie mama yako ukweli. Eh? Mwambie kama bwana kaoa na huyo mke wake wa tano kampangishia huko. Na ndo sasa hivi anaishi huko, anashinda huko, yani hapa yapata kama mwezi mzima hajalala kwenye hiyo nyumba. Mbona unamdanganya jamani?
Fatuma, naomba uondoke. Haya ni mazungumzo kati ya mama na mtoto, hayakuhusu. Subiri kwanza. Huyu ni nani? Eh? Huyu ni nani tena? Maana mimi namjua yule mke mwenzio Zai. Huyu naye ni nani?
Mimi ni mke mwenzie mama, kwani unijui au? Wewe unamjua Zai, ila muda ni tupo wanne. Na watano ndio huyo aliongezwa. Mimi naitwa Fatuma. Ni mke wa nne wa Mzee Musa. Kama mwanao hajakutambulisha ndio hivyo sasa.
We Fatuma, nimeshakwambia naomba uondoke. Haya mazungumzo ya kuhusu. Mbona tunaharibiana lakini? Ni sawa binti, nimekuelewa, ila ungeondoka na mazungumzo na binti yangu.
Ni sawa mama, asikudanganye huyo. Tupo wanne. Kuna huyo Zai ulisema, kuna Mwanahamisi na mimi. Na huyo Irene mke wa tano aliongezwa na huyo bwana Musa. Kwa hiyo asikudanganye kabisa, akwambie kila kitu.
Ni sawa, unaweza ukaenda. Ina maana ulinidanganya mwanangu? Wewe si uliniambia humu ndani unaishi wewe na mke mwenzio? Yaani mpo wawili. Na ukaniambia kwamba mzee Musa amepangishia wanawake zake wengine. Inakuwaje mnaishi hapa wote? Inawezekanaje hii wewe? Ina maana unanidanganyaga, si ndio? Kumbe napoteza nguvu zangu kuongea na wewe. Lakini wewe ni muongo sana. So hivyo ma, so hivyo wewe usimsikilize huyu. Ina maana mama uniamini mimi binti yako hadi unaanza kuamini watu wa pembeni. Naomba uniambie ukweli. Hapa mnaishi wangapi? Ukweli ma, hapa tunaishi wanne. Mimi niliogopa kukwambia maana nakujua wewe. Ndio hivyo. Umejiona ulivyo mjinga lakini? Umejiona ulivyo mpumbavu. Hii nyumba ni ya nani? Hii si nyumba yako? Kwa nini unaliruhusu hili? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Wewe ni mtoto wangu kweli wewe? Hivi wewe kwenu umekosa nini mpaka uje ukae hapa udhalilike namna hii? Unakaje nyumba moja na wake wa mume wako wanawake wanne? Lakini mi aliniambia kwamba ni wahifadhi tu kwa muda, atawatafutia nao nyumba zao. Hivi wewe umejisikia ulivyo mpumbavu lakini hivi unajisikia maneno yako? Haya sasa kiko wapi? Na mwanaume naye kumbe amemchukua mke wake mdogo na kwenda kumpangishia huko. Kwa nini asichukue hao wengine? Umeona unavyopotezewa muda? Umeona unavyoharibiwa akili wewe? Una kasoro gani wewe binti yangu mpaka mapenzi ya kupelekesha namna hii? Kila siku nikikuuliza jibu lako ni lile, mama nampenda. He, wewe. Lakini mi bado nampenda. Huu ni mume wangu. Na hapa nimeolewa. Naamini naye ananipenda tu vile vile, sema ndio hivyo. Ni changamoto tu hizi mama, yataisha. Naamini mimi na mume wangu siku moja tutaishi kwa furaha. Hivi ni wewe unaongea au? He. Hivi wewe ni mtoto wa nani wewe? Wewe ni mtoto wangu kweli wewe? Ha. Kwa hiyo kilichonileta hapa labda ni nini? Kuna kikao tena kweli hapa? Kwa hiyo kumbe wewe ndo unajipendekeza kwa mwanaume. Haya, mimi naondoka. Na likikuta jambo lolote, naomba usikanyage nyumbani. Ma, usinifanyie hivyo. Mi bado ni binti yako lakini. Hivi wewe umepata faida gani sasa? Muone huko.
Faida gani ipi? Mwambie mama yako ukweli. Unamficha kitu gani? We vipi?
Ukweli gani? Na wewe inakuhusu nini? Kwanza, nani kakuruhusu uingilie mazungumzo yangu mimi na mama yangu? Naomba ukome, siku nyingine usijirudie. Tena naomba ukome. Wazoea wao, lakini mimi koma.
Karibu kaka. Mbona unasimama huko jamani? Karibu nyumbani.
Namuulizia Mwanahamisi yupo?
Mwanahamisi yupo. Njoo uingie ndani jamani, mbona unasimama huko? Njoo. Karibu, karibu ukae. Nikakuitie Mwanahamisi eti. We Mwanahamisi, una mgeni wako huko nje.
Mgeni gani bwana? Na wewe usinisumbue sumbue.
Ndo majibu gani hayo? Ina maana hutaki kumjua au?
We Fatuma, Sipo kabisa kwenye mudi hiyo. Sijui unanielewa. Naomba uondoke.
Unamkumbuka yule kaka ambaye siku zile tunatoka kule kwa Irene tulikutana naye barabarani afu mkasimama mkaongea?
Ndiyo, namkumbuka. Kuna nini?
Yupo hapo sebuleni anakusubiri.
Nini? Unasemaje? He? Yupo wapi wewe? Unamaanisha yupo kwenye sebule hii au?
Acha kupaniki wewe, mgeni wako anakusubiri.